Siku, wallahi, ipo siku, ipo siku utakuja kujua anna dunia taduru, dunia inazunguka, thumma taudu wa taqifu inda, dunia hii hii itakuja kuzunguka, itakuja kwako wewe, litafalu bika ma faaltahu bighairik, itakufanyia wewe yale ambayo wewe ulikuwa unamfanyia mtu mwingine. Itakuja kama sio kwako basi katika mgongo wako, kama sio kwako basi kwa familia yako. Sifa ya Allah, sifa. Utajua kwamba dunia inazunguka na mzunguko wa dunia, ipo siku itasimama mbele yako, itasimama mbele yako, litafaaluhu bik ma faaltahu bighairik. Na wallahi dunia hii hii uliokuwa unapita unafanya dhulma, itakugeukia wewe na itasimama kwako na itakufanyia wewe vile ambavyo wewe ulikuwa unamfanyia mtu mwingine. Ndugu zangu, dhulma ni jambo baya kabisa. Dhulma ni jambo lilokuwa baya.
Hivyo ndio dini yetu ya Kiislamu inaongea juu ya dhuluma. Kitu unatendea mwenzako, Mwenyezi Mungu atakulipisha hapa na bado siku ya Kiyama utapata hiyo kitu. Haya, umesikia? Hiyo ni teaching ya Islamu. Kwa sababu gani nimeweka huyo Sheikh anaita Sheikh Hamisi, na nimeweka picha ya Ruto, nikaweka picha ya Gachagwa, nikaweka picha ya Kindiki, nikaweka picha ya Koome, nikaweka picha ya Mbugi. Mbugi huyo inspector wa polisi. Hao nimeweka, nikaweka polisi hapo. Kwa nini? Nimeweka kwa sababu gani? Hawa watu mimi niko na chuki nao, na ningekuwa na nguvu mimi ningefanyia watu wangu revenge. Wameua Wajaluo sana, wameua Wajaluo wengi sana, wamedhulumu Wajaluo wengi sana, wamevunja Wajaluo wengi sana, wengi wamewachwa kiwete, wengi wamewachwa kipofu, wengi wameuliwa kwa sababu juu ya maandamano, na wanamaandamana juu ya kusema wataki president au wanamaandamana juu maisha imepanda. Wewe unachukua power yako ambao Mwenyezi Mungu amekupea, ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupea, unatumia nguvu zako vibaya, unatumia power yako vibaya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama utajua ujui. Hata kama siku ya Kiyama ijafika, dunia hii utalipia hapa. Ndio mimi nasema ningekuwa na nguvu, ningekuwa na uwezo, ningewafanyia watu wangu revenge. Ningeanza na family ya Ruto, nikaenda family ya Gachagwa, ningeenda family ya Kindiki, ningeenda family ya Koome, ningeenda family ya Bugai. Ndio wajue kupoteza mama, kupoteza mtoto, uchungu iko vipi. Ndio wajue kuwa mtoto ya mtu mwingine iko vipi. Iko siku nitakuja.